Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hii ni mechi ya kirafiki inachezwa kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, kuwapa burudani mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania, hususan wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na wengineo ambao bila shaka watapata uhondo wake kupitia matangazo mubashara ya Azam Media katika siku hii. Lakini umuhimu wake ni kwamba mechi hii ni miongoni mwa maamuzi ambao unaweza kusema benchi la ufundi la Simba wakiungwa mkono na management ya Simba imefanya kwa usahihi sana kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, timu inayoongozwa na kocha mzoefu katika michuano ya mpira wa miguu barani Afrika, Florent Ibenge, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni dhahiri kwamba katika mechi hii kocha Fadlu Davids atazidi kupata nafasi ya kujaribu kitu gani cha kuonyesha katika mechi dhidi ya timu kubwa yenye hadhi kama Al Hilal Omdurman, lakini wakati huo kutoa fursa kwa wachezaji wake kuendelea kutengeneza ule muunganiko wanaita chemistry, hususan katika mechi zenye hadhi kama ya Al Hilal Omdurman dhidi yao. Ikumbukwe Simba wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika takriban wiki mbili zijazo, watacheza dhidi ya mpinzani wao kutoka nchini Libya, klabu ya Al Ahli Tripoli. Ni katika raundi ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo mshindi wa jumla katika mechi za nyumbani na ugenini dhidi ya Walibya hao ndiye atafuzu moja kwa moja katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kama inavyofahamika vizuri, katika viwango vya ubora vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, Simba ni timu yenye kiwango cha juu zaidi kuliko Al Hilal Omdurman. Ni kwa sababu gani? Kwenye viwango vya soka vya CAF kwa msimu, viwango vya ubora vya CAF kwa msimu wa 2023-24, hivi sasa Simba inashika nafasi ya 7 kwa ubora kwa 2023-24, lakini kwa sababu tumeingia sasa msimu wa 2024-25, kwa taratibu za CAF kwenye viwango vya ubora vya klabu ni kwamba viwango vinavyoangaliwa sasa vinaonyesha Simba ni ya 6 kwa ubora barani Afrika, ambapo matumizi ya viwango hivi huwa ni kwa msimu unaofuata ambao ni 25-26. Simba ya 6, lakini Al Hilal Omdurman yenyewe kwa viwango vile vya 2023-24, Al Hilal Omdurman ni ya 16 kwa ubora. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba imeipiku Al Hilal Omdurman kwa taratibu za CAF za viwango vya ubora kwa misimu mitano kwa nafasi kubwa zaidi. Simba ndani ya 10 bora, Al Hilal Omdurman ikiwa ndani ya 20 bora, nje au juu ya top 10. Lakini huu ni uamuzi sahihi nasema wa kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa sababu Simba inajiandaa kwenda kucheza na Al Ahli Tripoli ambayo yenyewe kwa mujibu wa CAF kwa msimu 23-24 kwenye viwango vya ubora, Walibya hawa Al Ahli Tripoli wao wanashika nafasi ya 33 kwa ubora. Maana yake ni kwamba Simba wanakwenda kujiandaa na timu ambayo ni ya juu kwa viwango vya ubora kulinganisha na mshindani wao katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kwa lugha nyingine, kwa mfano, kama unajiandaa na mbio za kilomita 100, halafu kwenye maandalizi yako unajiandaa kwa kukimbia mbio za kilomita 300, 400 na juu zaidi ya 100, maana yake hayo ni maandalizi sahihi, kwa sababu ni maandalizi makali dhidi ya mshindani ambaye kwenye makaratasi hafikii ukali huo, ambao mwisho wa siku ni faida kwa Simba, faida kwa kocha Fadlu Davids. Sasa ni kwa nini tunasema hivyo? Al Hilal Omdurman msimu tu uliopita wa 2023-24 walishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, wakaishia katika hatua ya makundi ambako tunakumbuka vizuri walikuwa katika kundi C ambalo liliongozwa na Esperance de Tunis. Sasa Al Hilal Omdurman wao ni wazoefu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata msimu huu wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na wana kikosi imara sana chini ya Florent Ibenge, mradi wao ukiwa unasimamiwa na mwalimu huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unahusisha kikosi chenye nyota wengi. Baadhi yao ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Sudan, huyu ni Mohamed Abdurrahman ambaye wengi wanamkumbuka vizuri kwa sababu msimu ambao Yanga walikutana na Al Hilal Omdurman wakatoka sare kwa Mkapa 1-1, halafu kule Sudan Yanga wakafungwa. Mfungaji wa mabao katika mechi zote mbili alikuwa ni huyo Mohamed Abdurrahman ninayemtaja, ambaye yeye ni miongoni mwa manahodha katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini wengineo ni pamoja na nyota kama Adama Traore, yupo pia Issa Fofana, wapo pia akina Seji Poku, Walelidin Khedir, Ni miongoni mwa nyota ambao bila shaka wakipata nafasi ya kucheza wataipa Simba changamoto za kutosha, na hivyo kumpa nafasi kocha Fadlu Davids kuona wapi pa kuboresha katika kikosi chake, wapi pa kuendeleza ubora wake kabla ya kuiendea mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, na mwisho wake kupata matokeo chanya kwa manufaa ya wanasimba, wekundu wa Msimbazi, lakini pia wa Tanzania kwa ujumla. Mwalimu Fadlu Davids katika mechi hii bila shaka atatoa nafasi kwa wachezaji wake kupata nafasi ya kujaribu mifumo na aina ya uchezaji anaotaka ili mwisho wa siku kuimarisha zaidi. Ikumbukwe Simba ndani yake ina nyota kadhaa, lakini anayetarajiwa zaidi kuonekana kwa mara ya kwanza katika mechi ya Simba ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Cameroon Leonel Ateba Mbiba, ambaye amemsajili kuelekea mwishoni mwa kufungwa kwa dirisha la usajili na hivyo kutoa fursa ya kuonekana. Leonel Ateba Mbiba ametoa nafasi ya mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast aliyepewa thank you. Huyu si mwingine ni Freddy Michael Koublan. Sasa wengi wamekuwa na shauku yaliyomo yamo kwa Ateba, bila shaka mechi hii itatoa fursa kwa yeye kuonekana. Lakini pia Simba ina nyota kadhaa ambao tayari wameshaonyesha kwamba wana uwezo mkubwa na kuweza kuipeleka mbali Simba. Augustine Okejepha MVP katika ligi kuu ya Nigeria msimu uliomalizika. Yupo pia Jean Charles Ahoua ambaye yeye ameanza vyema katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa akiwa miongoni mwa wale waliowezesha Simba kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza mechi mbili, ikishinda mechi zote, ikifunga mabao 7, haijaruhusu bao. Kuna Deborah Fernandez Mavambo, lakini pia yupo Steven Desse Mukwala. Ni miongoni mwa nyota ambao wanatazamiwa kuonekana katika kikosi cha Simba pindi mwalimu Fadlu Davids atakapowapa nafasi na hatimaye kuwapa burudani wana Msimbazi, lakini wakati huo huo akitoa wakipata nafasi ya kujaribu kile walichojifunza kwa siku kadhaa sasa chini ya mwalimu Fadlu Davids ambaye pia amejiunga na Simba hivi karibuni mwanzoni mwa msimu huu, akitokea yeye ni raia wa Afrika Kusini, msimu uliopita akiwa miongoni mwa jopo la makocha wa klabu ya Raja Casablanca ambayo ilitwaa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco. Hivi karibuni hii Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge ilionekana katika kombe la Kagame. Al Hilal Omdurman kwenye hatua ya makundi walishinda mechi zote tatu za hatua ya makundi, wakapata pointi 9, wakafunga mabao 9, hawajaruhusu bao hata moja. Kwa hiyo walionyesha kwamba wana ukuta imara, wana washambuliaji imara. Lakini kwenye mechi ya nusu fainali waliocheza dhidi ya APR ya kule nchini Rwanda walifungwa kwa penati baada ya mechi kumalizika kwa suluhu bila bila, lakini katika mechi ambayo walionekana wakitengeneza nafasi kadhaa lakini hazikuweza kutumiwa, na miongoni waliopata nafasi nzuri za kufunga ni pamoja na Adama mgongoni namba 11. Je, katika mechi hii kuna kuimarika zaidi katika eneo la ushambuliaji kwa Al Hilal Omdurman kulinganisha na vile walivyoonyesha katika mechi dhidi ya APR? Je, watarejea makali yale walioonyesha katika hatua ya makundi kombe la Kagame? Yote hayo bila shaka majibu yake yatapatikana kwenye mechi hii dhidi ya Simba kwenye uwanja wa KMC Complex. Je, itakuwa vipi katika mechi hii? Ni dhahiri kwamba mwalimu Fadlu Davids atapata nafasi ya kujaribu mifumo yake. Kwa mfano, mfumo wa kwanza na golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kucheza huku kunatazamiwa kuwa na kukabiliana na ushindani mkali na mwisho wake kuleta burudani dhidi ya Ibenge ambaye naye katika klabu yake ya Al Hilal Omdurman wakati mwingine hutumia mfumo kama huu, yes, lakini pia wakati mwingine hutumia mfumo wa 4-3-3 baada ya golikipa ambao pia mwalimu Fadlu Davids hutumia. Inapobidi hutumia 4-4-2, 4-4-2, lakini ni dhahiri kwamba mwalimu Fadlu Davids naye akiamua anaweza akatumia mfumo huu. Yote kwa yote, lengo ni kuona timu hizi kutoka ukanda wa CECAFA, baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati, zikipata maandalizi sahihi kwa ajili ya michuano ya klabu ya CAF. Al Hilal Omdurman wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Itakuwa vipi? Majibu yatapatikana kwenye uwanja wa KMC Complex. Bonge la mechi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.